Anakuja kufrape kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haunifrape mimi, unafrape Mungu. Kwa maana mie nitakuangalia tu, nitakuja nitakupatia mashauri, lakini mtu mwenye yuko na justice ni Mungu pekee. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati unapotumikia Mungu ni lazima mtumikie kwa moyo wako wote. Hapana kumtumikia kwa ajili watumishi wanione. Hapana kumtumikia kwa ajili watu wa kanisani wakuone. Unapoteza muda bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumikia Mungu kwa moyo wako, kwa maana anayejua kazi unayoifanya ni Mungu. Mwanadamu kila siku hata unampendeza, siku moja atakupiga jiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo unaona nyakati tunazoziishi, kuna watu wengi umewapatia makazi, lakini leo nakwambia muhambi, lakini hakumbuki wapi ulimtosha. Leo anakuwa kuna watu wengi juu hapa, nikiangalia generation mingi ilifika hapa, inafika fika hapa. Sasa kama ndugu Kenya, kwa watu wengi amepatia, alikuwa shida pale kompyuta yake. Leo ni walimu, wengine ni wanatumika government. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia walikuwa shida ilikuwa nakata mazero hapa mtauni, lakini leo ndio watakuwa kwanza kumpia majiwe waambi. Hawakumbuki wapi ndio asili ya mwanadamu. Lakini Mungu habadiliki. Kama unamtumikia Mungu kwa haki na kweli, anakupatia furaha, anakupatia utajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende katika neno la Mungu katika Yoshua 24 mstari wake wa 14. Tutaanza hapo, tutaenda taratibu. Joshua, mtumishi wa Mungu Joshua 24 mstari wa 14. Anayepapata atatusomea. Joshua 24 mstari wa 14.
Tunasoma Yoshua 24 mstari wa ngapi?
Ndio. 14.
Mstari wa 14 inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana.
Ndio.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa ni wakati ukisoma katika, ukianza huku mwanzo, ni wakati Yoshua Mungu alimwambia aite wana wa Israeli, akawaambia, akawapatia maagizo jinsi watakapomtumikia Mungu. Kwa maana wana wa Israeli walikuwa pamoja na Yoshua na wengine walikuwa wanatumikia miungu. Hawakuacha ile asilia yao, hawakuacha ile tabia yao, walikuwa pamoja wakitumikia asilia ya miungu waliokuwa wakitumikia kule Misri. Bwana asifiwe. Ndio maana Yoshua aliwakusanya akawaambia, acheni kutumikia miungu ya kigeni, acheni kutumikia ile miungu wa babu zenu walitumikia, mtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana watu wengi walisema biko pamoja na Yoshua, lakini hawakuwa pamoja. Ni kama siku za leo watu wengi wanasema wiko kanisani, hawiko kanisani. Unakutana mtu ni mwimbaji, lakini aache tabia yake asilia. Unakutana mtu ni mtumishi, lakini aache tabia yake asilia, lakini anasema tunakwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Ni lazima tubadilike. Wakati unapokubali Yesu, ni lazima uache. Unajua kuna tabia ya mtu ni vigumu kuiacha, lakini ukishakubali Yesu ni lazima ile tabia wewe unaiacha pole pole. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mlevi akisema leo mimi naacha pombe, unamwambia wewe ni bongo. Kwa maana kuko asilia. Lakini akishakubali Yesu, anaenda taratibu na Yesu, anakwenda iko na acha ile asilia kidogo kidogo. Kama alikuwa anakunywa chupa 5, anaanza kunywa 2. Kama alikuwa anakunywa 2, anaanza kunywa 1. Na wakati anapokuwa akijongea katika maneno ya Mungu, inakwenda inamtengeneza, anakwenda anaacha polepole. Bwana asifiwe. Na sisi wa Kristo ni lazima tuache tabia Kutumikia miungu. Miungu iko tofauti. Zamani walikuwa wanaabudu miungu, leo watu waabudu miungu, lakini kuna asilia ya dhambi tunazozifanya. Bwana asifiwe. Lakini tukiwa kanisani tunakuwa Wakristo wazuri sana. Mkristo wa kwenda mbinguni, wanakuhubiria hii ni dhambi, lakini unasema mimi siwezi acha hii. Na unajijua mambo unayofanya sio vizuri. Bwana asifiwe. Kama unakubali kufuata Yesu, kuwa mwanafunzi wa Yesu, ni lazima acha zile tabia zako za zamani, mfuate Yesu kwa moyo mkunjufu, ujitoe. Bwana asifiwe. Kwa maana kujitoa sio kusukumwa. Mtu anafanya kazi ya Mungu na ujasiri. Bwana asifiwe. Unajua kama gisi walisema, waliona hapa si vema hii madhabahu kwa hivi, walijitoa. Bwana asifiwe. Na ndiyo kazi ya Mungu inatakiwa watu kujitoa. Usijitoe kwa ajili ya kupendezesha mtu fulani, jitoe kwa ajili ya kumpendezesha Mungu, kwa maana Mungu ndiye alikuita, hakuitwa na mimi. Bwana asifiwe. Na ndio maana unakutana Wakristo wengi wanakosa kupatia value watumishi wao. Juu ya nini? Wakingaliki wanaangalia wapi? Kule walitoka. Mtumishi anaweza kuwa hana masomo, mtumishi anaweza kuwa hana talenti ya kuhubiri, lakini kama Mungu alimuita, mheshimu. Haiko wewe ndio ulimuita. Bwana asifiwe. Na ndio tuko tunaona siku nyingi tunashindwa kuendelea, tunashindwa kumtumikia Mungu kwa ajili ya nini? Tunaangalia kule. Huko naangalia mtumishi fulani ndio mtumishi ninaweza kwenda kwake akanipe mashauri. Bwana asifiwe. Mashauri unaweza kuwa mdogo na kupatia mashauri wewe mkubwa. Kwa ajili ya nini? Kuna hekima Mungu ameweka katika watumishi wake. Bwana asifiwe. Tuendelee pale chini mama.
15.
Yeah.
15 inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema chagua. Kama uko Mkristo, ukuwe Mkristo. Kama unaona huko utakuwa na wa kupita pita, kuwa kupita pita. Watu wote wajue kama huyu jamaa anakatika kama zero. Wengine wajue kama huyu kweli ni Mkristo mkamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mtu kisha mjua huyu kabisa, huyu akikuya kwako atakupiga mdomo, anakuacha kwa matanda. Ushajua huyu tapeli. Asikuja kujifichikia kanisani, ndio tapeli watu. Kama uko Mkristo, kuwa Mkristo kamili. Ukiambia mtu mwambie maneno ya kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana kushinda kuna pakala pakala mtu mafuta. Ile mafuta ndio inaangusha watu wengi. Kama unahubiri maneno, hubiri maneno ya kweli, uambie watu hata dhambi. Hata mtu kinichukia, nichukie kwa ajili ya jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana ukishaambia watu maneno ya kweli watakuchukia, lakini Baba wa mbinguni hatakuchukia kamwe. Wewe utakuwa unanipita kule, lakini mimi najua niko na dunda mu Yesu. Kwa maana nimekuambia maneno ya kukujenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini unasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu, lakini matendo yako ni tofauti. Wanasema ibada inaanza wapi? Nyumbani. Na wakati ibada inaanza nyumbani, ni lazima tuwe mifano. Sisi watumishi wa Mungu, sisi wa Kristo tuwe mifano katika watu wa mataifa. Ukikamata Biblia hivi unasema ule uko naenda tudanganya watu.
Bwana asifiwe. Kwa maana wanakuona hapa kanisani unakamata Biblia kama Mkristo, lakini mahali unapoishi ni shida. Kama sisi wanaume mahali tunapoishi tunasema hapa tunaimba kabisa, lakini jipe hatupiti. Bwana asifiwe. Hey, tunadanganya hapa, tunapiga dansi, lakini tukiwa huku jipe haitupiti. Wote Tanzania, uangalie huko napiga jicho kule vile. Watu wengine wako na kuona. Unakula kona, wanazania wakuona, watu wengine wako na kuona. Ndio nakwambia kibambazi kina masikio. Lakini kama uko mcha Mungu utayaona yote, kama jinsi Daudi alisema yote nimeona nini? Mavi. Kwa ajili ya nini? Unamtumikia Mungu kwa moyo mkunjufu. Hapana kupenda Mungu mkuu mmoja iko ndani, ingine iko nje. Ndugu yangu, tulisomaka nani moya nani restation mwa kunyumba nani les deux chemins, les deux chemins. Sasa wewe uko hapa na kesho uko hapa. Sasa naambie utapata nani na utaacha nani? Eh? Utaacha Mungu wala utapata dunia? Kama unajua kingaliki dunia, fuata dunia. Kila mtu ajue huyu bwana huyu akingaliki mtu wa dunia. Na hata kujaji. Wanajaji mtu kwa maana nini? Unafrape. Unaonekana hapa kabisa unapiga dance steps unapiga, lakini nje papa, mtu mweko kwa ngime na wewe hakuna tofauti. Ndio maana tusikuwe Wakristo wa kupapasa papasa. Kama unajitoa, jitoe. Kila mtu aseme kweli huyu bwana amebadilika, na matendo yako inaonekana. Isiyo kubadilika tu kwa nje, kwa ndani haubadiliki. Bwana asifiwe. Kama unaona hauna kitu, hapana kupana promise. Unajua sina pesa ya kusema natoa mchango. Hapana kutoa promise. Unakuwa Mkristo frappe, jua nione. Bwana asifiwe. Toa promise kwa kile kitu utatimiza. Ndio Mkristo anayetumikia Mungu kwa haki na kweli. Kwa maana unatosha kile kiko moyo wako. Hapana kutosha kitu tu kanisa nione. Kanisa hakuna kwenda kubeba. Mungu ndio anajua nini
ndani yako.
Bwana asifiwe. Najua maana siku za leo tujikaze. Tusio watu wa kupakala watu mafuta. Tuwe watu wa kuambia watu ukweli. Ninakumbuka mzee wetu Kavuna. Kavuna, mimi wakati naingia South Africa, mzee Kavuna alikuwa anakuja kunyumba moja kwa anaita Akati. Mama pale ndio anajua ile Akati. Ilikuwa nyumba ilikuwa na wakimbizi wengi sana. Lakini yeye akwambia akasema mimi nakuya hapa, yeye alikuwa kuya, anakuambia kuya na girlfriend wako. Kuya. Unakuya na girlfriend wako. Hata kutana unapiga chupa yako. Anakuambia wewe anakuya. Usikie neno la Mungu. Anakupiga neno la Mungu, akupiga neno la Mungu, anajikata. Ukimpatia rendezvous kesho dimanche ukinibeba, anakuya anatia gari yake petroli. Anakuja kukamata, anakuambia kuya na girlfriend wako. Bwana asifiwe. Wengi walifikia wakaoa wale wa girlfriend wao. Kwa ajili ya nini? Aliwapatia neno, akiwaonesha msiishi katika dhambi. Kama unampenda, waende kwao, msikilizane, ukae naye, ni bibi yako. Bwana asifiwe. Lakini kwa leo watu wanajificha kanisani. Kanisa inakuwa ni nafasi ya kujificha. Kanisa sio nafasi ya kujificha. Kanisa ni nafasi tunatafuta njia ya kwenda mbinguni. Kanisa ni nafasi ya kuambia watu ukweli, na ukweli unawaweka huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu. Endelea baba pale chini.
16 inasema. Hao watu wakajibu wakasema, Asha, Tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine.
Ndio.
Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoienda na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Amen.
Amen. Hapa Joshua alipowaambia wale watu walipokusanya, akawaambia akasema, kumbe tuache kutumikia miungu, kwa maana ishara tuliyoiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata leo tuko katika shida, tunategemea mtu huyu. Unaona hii yote iko napita. Juzi juzi ndio niliambia mtumishi wakati nilikuwa nisikia ile nilikuwa nahubiri hapa. Nikamwambia mtumishi asubuhi sana nilienda pale, nikamwambia mtumishi, si wasema Kiswahili njoo tuko busy hapa, sema tutaenda. Nikamwambia angalia, angalia wewe Ethiopia mzigo anaingiza. Mtu anaingiza mzigo wa faranga mingi. Lakini watu wanakia sema tuhame, tuhame. Anakuwa na imani ya kusema hata hivi vifike vitapita, ndaendelesha maisha. Bwana asifiwe. Na ndio maana sisi watoto wa Mungu ni lazima tuwe na imani wakati tunapomtumikia Mungu atatupigania. Kama alipigania hao watu katika nchi mbalimbali akawabeba katika nchi ya ahadi, sisi ni wanani? Kwa maana nini? Walimtumania Mungu, hawakutumania tena mizimu yao. Na kama sisi tunategemea Mungu, haya yote yatapita na tutaendelesha maisha. Na haya yote yatapita na tutajenga mnara katika mji wa Lusikisiki. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya nini? Tunamtegemea Yesu aliyekufa msalabani, hatutegemei mwanadamu. Kwa maana asili ya mwanadamu ni kukuvunja nguvu. Asili ya mwanadamu ni kukuacha wapotoke. Lakini ukimtumikia Mungu kwa haki na kweli, Mungu anakutilia njia. Mungu anakutilia ulinzi. Bwana asifiwe. Mungu anakutilia ulinzi kwa ajili ya nini? Unajitoa. Hapana kuwa mtu poposi ndege. Leo uko hapa, kesho uko hapa. Simama kumstari. Ukiwa mtu wa kusimama kumstari, hata watu wakuchukie, lakini Mungu hawezi kuchukia kama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana unatetea imani yako, unatetea jina la Yesu Kristo. Tuendelee baba.
Nasoma 18.
Tutashuka juu.
Inasema, Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Amen.
Amen. Hata watu wakiinuka kwa ajili yetu, kwa maana Mungu tunayetumikia usiku na mchana hata tuacha pekee. Hata watu wa mataifa wa nchi watasimama kwa mtoto wa Mungu, watapita. Kwa maana tunategemea ni Mungu pekee, hatutegemei nguvu za serikali, tunamtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Hapa ni watu waliokuwa pamoja na Joshua mtumishi wa Mungu. Aliwaambia maneno kwa ajili ya kazi Mungu alifanya katika wababu zao na wababa zao, kwa maana walikuwa wanamtegemea. Na sisi tusipapayuke, tuwe watu kukaa kwa mshimamo na kufanya kazi ya Mungu. Endelea.
19. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatendea mema. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Unajua wakati unapojitoa kumtumikia Mungu, wewe mtu.
Wa Mungu ulioanza safari pamoja na Mungu, unakuwa tena mtu kama kigeugeu, hawezi ukapata msamaha. Lakini ukiwa mtu wa kumtumikia Mungu kwa kweli, Mungu atakuhurumia, atakusamehe makosa yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha niwapatie historia katika familia yangu. Nilikuwa na mkubwa yangu. Huyo mkubwa yangu alikuwa mtu mwenye alitumika kabisa mambo ya dunia. Alikuwa akipiga kibambazi hivi kule vile vyote kinasambuka. Wewe mwenyewe uko kule hauna kazi. Lakini wakati Mungu alimuita, akakubali kumtumikia Mungu. Akaanza fanya huduma ya kazi ya Mungu. Akaanza fanya huduma ya uombaji. Akaikala katika chumba maombi akaombea watu na watu wakapona. Unajua kuko vitu, ndio maana mimi nawaambia kama unaona ukingaliki mdunia, fanya mambo ya dunia. Kama unakubali kumtumikia Mungu, Mungu anakupiga fimbo, na hiyo fimbo kwa wakati wa uponaji. Huyo mkubwa yangu aliombea watu wakapona, akakaa katika chumba maombi, akafanya kazi ya Mungu miaka. Lakini wakati alirudilia tu mambo yake ya kidunia, tulifanya pesa hapa tukatuma nyumbani wamtunze wapi wapi. Kulikuja ujumbe akamwambia huyu bwana Mungu alimpatia chance ya kufanya huduma akadharau, na hii ni fimbo, hatapona, atakufa. Na wakati ujumbe alipofika, familia ikakuwa sasa vile inachoka. Hakumaliza miezi 2 akafa. Na wewe ndugu yangu, kama uko hapa umekwisha kutoka katika ulimwengu, unaanza hatua ya kumtumikia Mungu, acha mambo ya ulimwengu. Ukitumikia Mungu kwa haki na kweli, kuna mambo yatakupata, utakuwa nasema wamekuloga, kumbe wewe mwenyewe umejiloga. Ndio maana kama unaona ukingaliki mtu wa ulimwengu, chezea ulimwengu. Kama unaona ukingaliki unapenda ambiance, endelea na ambiance. Hapana kuja kanisani kuchafua watu wengine. Hapana kuja katika vyumba maombi sio kuchafua watu wengine. Na unapenda ambiance. Mungu atakupiga fimbo. Na hiyo fimbo utaleta walozi wengi. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa maana nini? Masikio tunayokuwa nayo tunaisikia, lakini hatupendi kutii. Waimbaji walimba hapa. Bwana asifiwe. Na zaidi wenye walimba hapa ni vijana. Najua na matatizo. Sisi wote ni vijana. Juu tukiangalia hapa hakuna mtu wa miaka 50, sisi wote ni vijana.
Amen.
Lakini tujiangalie. Tusiimbe hapa na kesho sisi ndio tukao kuchekelewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unajitoa kufanya kazi ya Mungu, hapana kuangalia nyuma. Juu siku ya mwizi nini?
Moja.
Utapiga steps hapa, watu wanafurahia. Lakini njia zako za kujigajiga, Mungu atakutosha nje. Itakuwa kituko. Na ndio maana kama unaona ukingaliki katika ulimwengu, pambana na ulimwengu. Ingia kama Mkristo. Hapana kuja kufanya kazi ya Mungu na ukingaliki na tamaa ya ulimwengu. Juu siku moja Mungu atakutosha nje hadharani, na watu wa mataifa watakucheka. Unaona mtu wa kuingia na kutoka, hata afanye dhambi hawatamcheka, watamuona tu kawaida. Juu ya nini? Anajua kama ni kawaida kuanguka na tashimama kama bebe. Juu ya nini? Akingaliki na anatambala. Lakini wewe mwenyewe unatembea na miguu mbili, unaanguka. Hey, sura yako na wako naificha. Ukikata zero, hey, huyo kisa kwa tupigia steps pale.
Hawezi kwa hiyo anaweza kufanya vitu vile. Bwana asifiwe. Ndio maana kama tukingaliki na wakati wa kutumikia Mungu, tumtumikie kwa haki na kweli. Bwana asifiwe. Na wakati unapojitoa unakuwa na protection. Kuanzia familia yako, kuanzia jamaa yako inakuwa na protection. Wa mtu mmoja ukijitoa kwa haki na kweli, familia yako. Unajua Mary Mama Blessing atanihurumia. Kwa fasi mwani nilifikaka ni wasikia wanaongea nasema Blessing, kama Blessing leo anapata ni kwa ajili ya baba yake na mama yake. Wamesimama kwa kumwombea. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kweli. Wazazi wamesimama. Nilikuwa nikiingia mle restaurant na kutana mama Blessing yuko naomba. Kisha nasikia watumishi wake sasa, mama, haya tataza Mungu. Wote wanakaa kumlango kwanza, wanachunga naomba. Naangalia asema wazazi, unajua kama unajitoa kwa kutumikia Mungu, Mungu anafanya nini? Anafunga pengo ya familia yako. Pale shetani alitaka pita, Mungu anafunika. Kwa ajili ya nini? Maombi yako. Na kwa ajili ya kumtumikia kwa haki na kweli.
It's true.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatusemi Mkristo hawezi pata jaribu. Jaribu ni lazima ifike. Bwana asifiwe. Watu wengi wanasema juu ya nini jaribu iko kwa nyumba ya mtumishi? Kama uko mtumishi wa kupitia na jaribu, uko mtumishi wa Mungu. Kwa maana jaribu ndio inakuonyesha kama uko naenda unakomaa kiroho. Kwa maana jaribu wakati inapofika ndio wakati wengi wanaachaka Mungu.
Yes.
Jaribu inapofika ndio watu wengi wanakata tamaa. Lakini wakati jaribu nafika, shimama, piga magoti, umuoneshe Mungu. Kwa maana Mungu ndio njia ya kweli na uzima milele.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa maana wakati unapopiga magoti ndio Mungu naye anaenda kuna fungua njia. Na kumtumikia Mungu ni kujitoa wewe wote.
Yes.
Endelea baba.
Tunasoma 20.
Pita na shuka. Tutamalizia kwa 28.
Tunaishia 28. Tunasoma 21. Inasema, lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmechagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. 23. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiye tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. 26. Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu, kisha akatoa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana. Yoshua akawaambia watu wote, tazama jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia, basi litakuwa shahidi juu yetu, msije mkamkana Mungu wenu. Basi Yoshua akawaruhusu watu wakaende zao, kila mtu kwenye urithi wake. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa ni maneno Mungu aliyokuwa akipatia mtumishi wake Yoshua kwa ajili ya watu wanalisikia neno la Mungu kila siku. Mtu analisikia neno la Mungu lakini shingo anaweza kuwa ngumu, masikio yake yanakuwa ngumu. Ndio maana Yoshua alisema Maneno haya ninawaambia, mnasema mtamtumikia Mungu na iwe itaandikwa katika Torati. Tunafanya agano, na kama umekubali kutumikia Mungu, unafanya agano na Mungu. Bwana asifiwe. Na ile agano, ndio maana Yoshua alisema litaandikwa katika jiwe, na lile jiwe litabakia kumbukumbu. Bwana asifiwe. Na ndio maana kama tuko hapa katika mji wa Lusikisiki, ni lazima na sisi tunayemkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yetu tufanye agano, na ile agano ni moja tu. Tuombe Mungu atupe nafasi tujenge jiwe. Lile jiwe tutakapolijenga hapa litabaki kumbukumbu. Bwana asifiwe. Na ile kumbukumbu itabaki kwa generation na generation. Kisha Yoshua akawaambia wana, kila mtu aende kwa watu wake. Bwana asifiwe. Na sisi katika waliokubali Yesu ni lazima tuwe watu wa kujitoa. Wakati tunapojitoa, Bwana asifiwe. Unajua niko na furaha sana hata tulipopitia katika matatizo, Mungu anatuonekania usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kanisa halipungukiwi. Wana maombi, Mungu awabariki. Awabariki. Niko nasema wana maombi, Mungu awabariki, kwa maana kazi mnayoifanya iko inaonyesha matunda. Bwana asifiwe. Msizimike mioyo, mjitoe jinsi mnavyojitoa, kwa maana matunda iko inaonekana. Na najua Mungu atafungua milango, tutapata nafasi, tutalijenga lile jiwe Joshua aliyoandika maneno ya Torati. Bwana asifiwe. Kujitoa kwetu ni kuliamini neno la Mungu. Tutembee katika mapenzi ya Mungu. Wakati unaona mwenzako anakata nguvu, nguvu inamuisha, mkamate kumkono, umwamshe, mwambie ndugu, safari ingaliki ndefu. Bwana asifiwe. Kwa maana ukiacha ndugu yako anaanguka, haupendi kumwamsha, wewe ni mchawi. Bwana asifiwe. Kwa maana tukimtumikia Mungu kama hivi, ninaamini kanisa itakuwa ndogo. Jana nilikuwa naongea na mtumishi James. James, najua kila mtu amejua historia yake. Ameniambia, ameniuliza tu, kanisa mnaendelea? Nikamwambia kanisa tunaendelea salama, lakini wametutosha pale. Akaniambia neno moja tu, hata wamemetosha pale, Mungu iko na njia. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu ni lazima tushikane mikono. Tunakwenda kumaliza. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 mstari wake wa 12 hadi wa 13. Kumbukumbu la Torati
Nasoma Kumbukumbu la Torati 10
ya mstari wa 12
mstari wake wa 12
ya na mstari wa 13.
mpaka 13. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uheri. Amen.
Amen. Mkristo aliyeokoka ni lazima kumtumikia Bwana ni kushika amri za Mungu na kutembea jinsi maandiko inafaa. Bwana asifiwe. Kwa maana unapomtumikia Mungu kwa moyo mkunjufu, na Mungu anafungua milango. Mungu anafungua milango na madirisha. Bwana asifiwe. Kwa maana hautalala njaa hata siku moja. Utakuwa uko mgonjwa lakini uko na amani. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu anaangalia haja ya moyo wako. Anaangalia jinsi unavyojitoa kwa ajili ya kazi yake. Anaangalia jinsi unayosumbuka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tujitoe ndugu. Tumtumikie Mungu. Tusiangalie tatizo zetu, lakini tumwangalie Mungu. Tumwangalie Yesu msalabani. Alijitoa kwa ajili yangu, kwa ajili yako.
Bwana asifiwe. Tusome katika Matendo ya Mitume na tunakwenda kumaliza. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 na 27.
Tunasoma Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa 20 na ngapi?
26.
26 hadi 27. Tunasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. 27. Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Amen.
Amen. Bwana awabariki. Amen. Bwana asifiwe. Kama uko hapa ndugu yangu, ukingaliki unamtafuta Mungu kwa ajili ya kupapasa papasa. Kuna watu wanatafuta Mungu hawayakuwa na mizizi, wakingaliki miguu moja kanisani na mguu mwingine katika mataifa. Ni muda wako mzuri. Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji. Umtumikie kwa moyo mkunjufu. Ni muda wako mzuri wa kuomba pamoja. Usimtafute Mungu kwa ajili ya kupapasa papasa. Mtafute Mungu kuwa na moyo mnyofu na moyo mkamilifu. Njia zako zote Mungu atafungua milango. Mungu atakulinda utokapo ingiapo. Mungu atakulinda. Wakati kunapokuwa shida utamuita, atakusikia. Kwa maana unamtafuta ukiwa hai, unamtafuta kwa roho moja. Haumtafuti kwa ajili ya kupapasa papasa. Kwa maana kuna kuwa Wakristo wengi wanamtafuta Mungu kwa kupapasa papasa. Imani yao iko kwa ajili ya mtumishi, imani yao iko kwa ajili ya watumishi. Ukingali unamtafuta Mungu kwa kupapasa papasa, tafuta Mungu kwa roho moja. Hapana kutafuta roho Mungu kwa ajili ya watumishi. Bwana asifiwe. Kama uko hapa, muda wako mzuri, tuombe pamoja. Kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu,
Jehanamu,
kama siyo,
kama siyo
kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu,
na
na uzima ungekuta wapi? Kama siyo,
kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu,
kama siyo damu yako Yesu,
jehanamu,
jehanamu ingekuwa yangu.
Kweli kama siyo,
kama siyo damu yako Yesu,
Baba, kama siyo,
kama siyo damu yako Yesu,
kama siyo,
kama siyo damu yako Yesu,
jehanamu,
jehanamu ingekuwa yangu.
Kama siyo,
Kama siyo. Tunasimama kanisa la Bwana.
Kama siyo,
Kama siyo damu yako Yesu,
kweli kama siyo,
kama siyo damu yako Yesu,
jehanamu,
jehanamu ingekuwa yangu.
Baba, kama siyo,
Kama siyo damu yako Yesu,
kama siyo,
kama siyo Katika jina la Yesu Kristo. Baba, hakuna Mungu kama wewe. Bwana, uliongoza wana wako katika jangwa, na sisi tunakuwa hapa siku ya leo Bwana, unatujua na unatambua. Kila mmoja amesikia neno hili Mungu, kila mmoja amesikia neno hili kwa ajili ya kutumikia kuwa mwaminifu. Baba, kwa moyo wako, kwa moyo mkunjufu, kanisa lako linakuwa wima Bwana, unalijua, unatambua. Baba, kwenda weka kila mmoja lile jiwe niliyosikia maneno nikafanya agano na mwanadamu. Baba, tunayacha yote mikononi mwako. Acha katika siku ya leo kila mmoja amepokea neno hili Mungu, liendelee kumjenga na akifanyizia kazi. Asante Jehova, asante kamanda wa vita, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, ni kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Wote wakasema.